Hakuna mtoto tunauza wewe, na nimeenda nachukua vitu zangu naenda, napigia hata mama yako simu naambia.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?
Hello everybody. Kwaje manze? We go by the name the Suleis family. Suleis the Suleis family manze. And manze ukiona nimerauka asubuhi sana kufanya hii kitu kama bado analala. Na before niseme ni nini, manze, nilikuwa nataka kusema day 3, to all our fans wale wote manze, tunataka kupost, tutapost day 3 next month. Our house tour ndio tutapost house tour. Mlikuwa mmengojea sana but ni poa nikiwapea date alafu itakuwa sawa sawa. So leo guys, nimerauka mapema zaidi juu ya hii kitu nataka kufanya asubuhi. Na mlisema Team Suleis tuangushe, Team Suleis tuangushe, na mimi nikasema ai, mimi ni nani? Mbona niwaangushe? Ah, mimi naye sitaki kuangusha manze, mimi sitaki kuangusha. Mimi ni boy wenyu. Team Michi walishinda last time, si ndio? Walisema wamewin. Tukakubali. Nilipigwa 10-0 na sikusema kitu na kila mtu si mliona vile nilifanyiwa. So it is my time. It is my time to shine. It is my time God has given me to shine. Let me shine. Lakini guys, wa? Aya, nashangaa tu ako na ball manze. But I have to do this. Ndafanya tu. Wacha alie tu, lakini sijui kama atalia ama ataichukulia aje. Lakini sawa tu. Nashtuka kuifanya. Okay guys, if you're new to this channel, remember to subscribe, like and comment manze, manze. And nyinyi wote manze, naweza sema shukran, shukran sana manze. Mnatukimbiza. Imagine sasa tumefika 38, ni 38 ama 37 subscribers, 3700. Na mimi nataka kusema pongezi sana na shukran sana kwa hiyo kazi mnafanya. Road to 10K subscribers manze. Shukran sana. So naweza penda niwapatie dakika ngapi? Dakika moja. Watu wa subscribe. Subscribe. Ah, usha subscribe. Shukran sana. Na kama huja subscribe una risk sana kufuata na kunguni. Tao. Kutukwa gari kunguni zimekufuata tu. Kwa kola tu kunguni zinakusumbua. Ah, sijali zitakufuata ukisha subscribe. Yeah guys, nataka kuprank msichana wenyu. So mnamuitanga your wife. Kuna wenye wanamuitanga your wife sis. Hizo majina zote I want to prank her. Na hiyo prank nataka kumprank like nimepata business. Nimepata mtu anataka kununua mtoto na 12 million. 12 million pesa taslim 12 million. Na nimwambie huyu mtoto anatakikana kwa pesa ngapi? 12 million. Na niseme na ni hivyo na ni hivyo. Tuone msichana wenyewe hapa akipiga nduru. Na nikuwe serious na nikuwe nimebonda. So guys, twende tufanye kitu. Si ndio? Let's go and do this. Funga mlango. Ah. Mimi nitoka hata ni. Ai, bado nalala. Babe. Chukue maji. Hello.
Wacha nilale kidogo. Unajua sijalala usiku. Dakika tu 10. Bado hujaniamsha hata na breakfast.
Amuka. Amuka. Umenizoeanga kuamsha na breakfast. Amuka.
Kidogo. Unajua kibebu, unajua unafaa unipe time nilale juu. Juu mimi silalangi.
So ulalangi babe na vile ulalangi kwa hii nyumba.
Usiku silalangi na nashindanga kulala. Unaniamsha nifanye?
Na tunataka nikwambie, nataka tu discuss.
Sasa hivi ndio tuna discuss, acha niamke ndio tuta discuss.
Hapana. Amuka please.
Wale ni kitu yenye make sense na unaniamsha kwa usingizi, wallahi nakasirika.
Usikasirike, mtoto atakasirika.
Niambie kama niko hapa.
Ah, hii ni ile mtu amesimama. Hii ni ya furaha. Sasa unajua. Hii ni ya furaha.
Babe.
Haya.
Na nikimaliza narudi kulala.
Hakuna noma.
Hadi saa 10.
Haina shida. So babe,
Acha nimalize hata nikae vizuri. Hata bado sijachangamka, usingizi uko kwa macho.
Changamka. Wewe unafanya hivi mdomo.
Naenda kunawa uso. Ninawe?
Ndio nayo basi kama.
Basi niambie.
Ndio nao kama.
Niambie kwanza.
Okay. So babe, mimi sijui hata nitaanzia wapi kuambia hii. Lakini pia nimeona hii our ni sikize, wacha kulala. Ni our start, our beginning of wealth. Like ni kitu yenye kitu itatusaidia sana.
Hata si chai.
Imagine. Kitu itatusaidia mimi na wewe. Kitu itatusaidia mimi na wewe na mama nikwambie, mimi sitaki unibebe vibaya tu unione mimi ni mbaya. Vile mimi nataka mimi na wewe tukae maisha mzuri. Unajua mimi nakupenda. Mimi nakupenda, nataka tukae maisha mzuri.
Sasa hiyo ndio unaniamshia.
Sijamaliza hadi.
Oh.
Mimi nakupenda na nataka tukae na wewe maisha mzuri.
Unataka kupropose? Utoe pete.
Will you marry me?
See, you have already married me.
I've already married you.
But I don't have a ring. Just you put the ring.
I put the ring. If I come with the ring, will you marry me? Are you ready?
Yes.
So hata si wewe ndio nataka kuambia tu.
Ah.
Hiyo ni by the way. Nilikuwa nataka kuambia guys, nimepata mchoro. Yaani kuna msee nimekutana naye. Ameniambia like
Nini unajisokota sokota?
Si hivyo. Ni form like ni mtu mwenye ako majuu.
Anataka
Ameniambia anataka kunisaidia.
Walai.
Eh.
Si wale mascammers wenye online.
Sio online. Sio scammers.
Unajua unataka kusema tu ile watu wanasemanga tufanye hizo matabia mbaya alafu watupe pesa wao watu wa majuu.
Sio hiyo babe, hiyo siwezi kubali.
Mbona unasitasita kuongea? Ni hiyo, si ndio? Kama ni hiyo mimi sitaki.
Ameamua kutupea 12 million.
12 million.
Eh.
Walai. Babe, bila kazi yoyote.
12 million.
Bila kazi yoyote.
We imagine 12 million. Tena tulia, tulia nimalizie.
Ah, bila kazi yoyote.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?
Imagine alafu hiyo ingine atatumalizia baadaye
Bila kufanya kitu yoyote.
bila kufanya kitu yoyote. Imagine. Hata kama usi utakubali. Utakubali babe.
Hujasema ni kazi gani?
Sasa acha nikwambie. Na nilikuwa nakwambia usinichukulie kwa ubaya ati oh mimi nawapenda sana lakini tunaangalia maisha yangu, maisha yetu mimi na wewe. Maisha yetu tunataka ikue poa. Na kuomba ufikirie hii sana. So ni hii tunauza mtoto wetu.
We, hata una adabu. Mtoi anajazaliwa.
Babe, 12 million, 1 2 3 4 5, 12 million babe.
Unakubali mtoto wako auzwe? Ako kwa tumbo ama
Akishazaliwa.
ati akizaliwa tunampeana? Wapi?
Lakini bado pia alikuwa amesema tunaweza andikishana chini tumpatie mtoto 12 million atupe yote tu mara moja.
Uko na akili? Uko na akili?
Babe, niko na akili.
Damu yako. Yaani huyu mtoto tumeng'ang'ana kupata huyo mtoi. Umesahau? Umesahau Sule?
Mtoto 12 million. Kiumbe cha Mungu unalinganisha na pesa, Sule.
Bibi, ni maisha yetu tunaongelea, maisha yetu.
Maisha kwani nani amekwambia tunateseka? Nani amekwambia tunateseka?
Bu
Nani amekwambia tunateseka? Sasa tunafaa shukuru Mungu tumetoka ile mazingira tulikuwa.
ona.
Ona vile Mungu anafanya, bado unataka kuzaa mtoto surely. Sule.
Nisikie nini?
Yaani ulikaa chini ukafikiria, mbona hujaniambia kitambo? Hii story ulijua siku gani? Alikwambia lini?
Na ile siku nilikuja late.
Mm.
Eh.
Mbona hukuniambia?
Si nilikuwa najipanga nikwambie, siwezi kuambia tu hivi rahisi.
Na ulifikiria chini ukakaa chini ukafikiria hiyo kitu ni idea mzuri kweli?
Baby, idea iko sawa, 12 million. Wewe unaweza sasa hivi
Watu watakuchukulia aje? Mama yako atakuchukulia aje?
not about my mother, it's about our life.
Wewe utaambia je mama yako? Utaambia je mama yako?
It's about our life.
Utaambia mama yako mtoto wako wapi? Na vile wametungoja tulete mtoto, utawaambia aje?
It's about our life.
Utawaambia aje mtoto ako wapi? Utawaambia mtoto ako wapi tukishapeleka mtoto? Na kama ndio kutolewa kafara, sikubali hizo vitu zako.
So kubali aje babe.
12 million ni nini?
12 million babe.
12 million ni nini? Ni nini?
Hey.
12 million. Damu yetu.
Babe.
Mimi ning'ang'ane kubeba mimba hivi. Uchungu mimi nasikia, wewe tu kazi yako tu hivyo juu unajua ni ama juu kuna mtu mwingine nje.
Babe, kwa familia yenu kuna mtu ashaipata 12 million?
Hakuna, lakini hatuwezi linganisha damu na pesa. Uhai ya mtu. Bibi anaenda kutolewa kafara ukaenda kunyongwa nyongwa.
Ah, mimi naye nimeamua babe, huyu mtoto tutapeana.
Hatupeani.
Tutapeana mtoto.
Hatupeani. Hiyo ndio idea umekuja hapa na matakataka, idea za matakataka.
Huyo mtoto tutapeana.
Hatupeani. Kwanza napigia hata mama yako simu.
12 million babe, tunaishi maisha mzuri.
Alafu na mtoto upate Mungu tupeane hivyo, alafu Mungu atupige kiboko. Huyo ndo mtoto wa mwisho kukua na yeye kwa tumbo yetu.
Na babe bado tutakuwa tunajienjoy tu.
Tunajienjoy bila mtoto? Utamwondoa ni mtoto. We, hiyo idea yako sitaki.
Ah babe, acha hiyo.
Kama ndivyo mimi natoroka na sitawahi niona tena sasa. Utaiona kwa maisha yako, natoroka na hii mimba. Natoroka, utawahi tuona tena na huyu mtoto. Na akizaliwa namwambia babako, akiniambia babake yuko wapi, nasema babake alikuwa anataka kukuza 12 million. You are so inhuman.
I'm not inhuman.
You are inhuman. Kubali sasa ni wewe unataka kuuzwa.
Mimi hata ningeuzwa wazazi wangu wasikie vizuri ingekuwa tu sawa.
Really? Frank. Frank. Nimekuta mara ngapi?
Mara tatu.
Hivyo ndo umeamua? Tafuta bibi mwingine mwenye utampea mimba muuze mtoto, lakini mtoto wangu mimi uzi. Tafuta mwenye anataka hiyo 12 milioni muenjoy maisha, mpe mimba muuze huyo mtoto, lakini si mtoto wangu. Sawa? Tumeng'ang'ana kupata huyu mtoto. Umesahau? Ukinipanga pressure nikuzalie. When you are not ready, you remember? Sasa unataka kuuza. Umesahau? Umesahau? I think umesahau. Hebu tingisha akili yako ukumbuke. Umesahau?
Ya, mi na we maisha yako nataka nibadilishe.
Mimi nimekwambia nataka kubadilisha maisha bora as long as Mungu alitusaidia tukatoka ile place tulikuwa at least. Sasa bado hata sasa hivi Mungu ametubariki, you are still complaining. You are still complaining. This is not enough yenye Mungu amekupea. It's not enough. Huh?
Ona babe.
Mimi sitaki, usijaribu kuniita. Don't babe me. Niite na jina yangu. Niite na jina yangu.
Mimi nimeamua. Kama hutaki kuamua, kama hutaki
Hakuna kitu kama hiyo. Ni sawa, tuone, ni sawa. Utaki, si pia mimi sitaki na mimi basi hii marriage imeisha, hii ndio imeisha. Tukosane juu ya hiyo. Fanya sasa kama hutaki kuamua, utafanya nini? Imeisha, basi tukosane. Lakini mimi mtoto wangu siwezi uza juu ya pesa. Sijui mtoto wangu anaenda kuuliwa huko hivyo ndo.
aende kuuliwa, anaenda kukaa maisha mzuri.
Wewe hujui maisha mazuri aje utajua yeye mbona anataka tumuuzie mtoto, nipe reason.
12 million babe.
Ah, si hivyo. Yeye mbona anataka tumuuzie mtoto wetu? Reason yake ni nini ya kuuziwa mtoto wetu ni nini? Reason yake ya kuuziwa mtoto wetu ni nini? Niambie reason ya mtoto wetu kuuzwa.
Yeye hata kuna mtoto. Yeye hajafanikiwa kuwa na mtoto.
Ana mtoto? Mbona tafute tu mtoto Mwafrika? Mbona sitafute mzungu kwa anunue mtoto wa huko wa mzungu? Ni mzungu ama ni Mwafrika kwanza? Huyo mtu.
Mzungu.
Mbona sitafute kusinunua watoto huko kwa uzunguni, anatafuta watoto wa kuuziwa Kenya? Unafaa ufikirie mbona anataka mtoto wa Afrika?
Huyu mtoto ni wa nani?
Mzungu anataka je mtoto wa Afrika?
Si ni wangu.
Ni wetu.
Na mimi ndo nimeamua kumuuza.
Ni wetu.
Si wako peke yako, si wewe peke yako.
Si maisha yetu kuwe mzuri. Maisha yetu kuwe mzuri. Hivyo ndo tunafanya na hivyo ndo tuna.
Alafu yes, maisha yetu imekuwa mzuri, alafu tukutaka kupata mtu mwingine tukose kupata mtu mwingine.
Na amesema tutapata mwingine.
Wewe unajuaje? Mungu anajua anapunish mtu. Mungu anaweza kupiga kiboko Sule. Unacheza na kiboko ya Mungu. Unacheza na kiboko ya Mungu.
Hapo unajua tunaongelea pesa.
Eh, sasa uko nje maisha bila mtoto. Hmm?
Mimi nimeamua bwana mtoto.
Hakuna mtoto tunauza wewe na nimeenda. Nachukua vitu zangu naenda, napigia hata mama yako simu naambia mtoto siwezi uza mtoto, siwezi tengeneza.
Na mimi nataka kutengeneza maisha yetu.
Tengeneza na bibi mwingine mwenye mtatafuta naye mtoto mwenye mkauze. Yaani mimi nibebe mimba hizo siku zote nivumilie niteseke hivyo vitu na mimba alafu unakuja kuniambia hapa tuuze mtoto. Really?
Yaani mimi nataka kutengeneza maisha yako na yangu.
Nani amekwambia maisha yangu nateseka? Nani amekwambia? Tukae chini tu agree kama mimi sitaki story zako. Hivyo ndo imeisha. Mimi na yangu imeisha kama ni hiyo.
Mimi ni nimeagree hivyo hivyo na hivyo. Hata kama mimi nataka pesa.
Pesa.
Nataka do.
Nani amekwambia sitosheki na pesa yenye tuko nayo?
Basi kama hutaki pesa, mimi nataka pesa.
Basi tafuta bibi mwingine mwenye mtanini mtapata naye mtoto muuze, mimi si wangu. Tumekubaliana hivyo.
Aje?
Tafuta mtu mwingine mwenye utazaa na yeye umpe mtoto.
Sasa mimi ndauza huyu nitafute mtu mwingine mzee na yeye.
Alafu uko mtoto wangu nampeleka hivyo.
So umesema nitafute bibi mwingine.
Eh, mwenye mtazaa naye mtoto mkauze kwa huyo mzungu wenu mkule hiyo 12 million. Na mimi na Mungu mtoto tusahau.
Eh, tutauza huyo uende. Pana wote ai.
Si tutaona uzuri as long as kwa tumbo yangu you can't do anything.
Nimesema mimi ndaenda na yeye.
Aya,
Hata mali utakuwa ndamfuata, ndakufuata nimchukue.
saa hizi utanipata wapi?
Ndakufuata ni Ngoja tuone hii dunia ni kidogo, ndakufuata nimchukue, nimpeleke.
Utanipata wapi saa hii? Utanipata wapi? Si tutaona, tutaona. Si tutaona. Hadi nikakuzalia mtoto ndume bado hata unataka kuzaa mtoi.
Sasa huyu nduma kwa bei. Jua kuwa mkubwa akienda huko majuu, atakuwa na nguvu kama babake, atafanya kazi. Sasa hata pesa nitamwambia ongeze.
Hata ambao akisikia mjukuu wake kijana tu, the only mjukuu is a boy, anataka kuzaa, anadhani mama anaweza kubali.
Mjukuu vitu gani?
Kwanza namwambia, iko wapi hiyo simu yako?
Mjukuu vitu gani? Mjukuu vitu gani na
Walai napigia mama yako.
mjukuu vitu gani?
Napigia mama yako na baba yako, nawapigia.
Mjukuu vitu gani na mimi tunataka pesa.
Na naambia mamangu naenda home, hizo stori zako sitaki. Kwanza I want to inform all parents, niwaambie ujinga umefikiria. Nawaambia mtaona. Nakupiga wewe, nakupiga.
Wewe tuelewane, tutuelewa.
Usinijaribu saa hii. Tuelewane na nani? Na nani? Na nani? Omba Mungu nisikose credit. Niache.
Tuelewane tu hii kitu. Tuelewane hii kitu. Achana mambo ya simu.
Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Nipe hiyo simu. Haya basi mimi nisahau kwa maisha yako naenda.
Ah, mimi mtoto naye nauza 12 million. Nauza 12 million. 12 million hajaishika kwa maisha yangu. 12 million pesa ingine mingi sana.
Nisahau kwa maisha yako.
Hata kama unaenda 12 million mi
Nisahau kwa maisha yako. Tafuta bibi mtazame mtu mwingine, nisahau kwa maisha yako. Mimi na wewe story yangu imeisha hivyo.
wewe ishia, lakini ujue ndauza mtoi.
Imeisha, mimi sikutaki na imeisha hivyo. Tuone mahali utampatia. Tuone mahali utanitafuta.
We
Enda kwetu tuone mahali utanitafutia.
enda. Bora mimi ndatafuta mtoto nimuuze.
Kitu tutaona. Unisahau kwa maisha yako.
Babe, babe. Ni prank, ni prank, acha hizo. Kuja. Kuja. Babe, acha hizo, kuja.
Babe, acha hizo. Ni prank, kuja. Sasa wewe una kuja, acha hizo. Kuja. Sasa nalilia huko nje. Acha kulia, kuja. Acha kulia. Acha hii. Ni prank. Acha hii. Acha kulia. Ni prank. Ni prank, acha kulia. Sawa. Ni prank.
Mimi sitaki hizo prank zako za mfano, hizo prank zingine mimi sitaki kwa hii nyumba. Niache.
Guys. Guys. Team Sule. Team Sule. Team Sule. Team Sule.
Niache.
Team Sule. Mwambie watu kitu. Mwambie watu kitu.
Mimi sitaki hizo prank zako tena. Hii prank imesha kwa hii nyumba kwanza. La hakuna hizo prank za hizi nyumba.
Kuna wewe vile ulini prank.
Kuna prank zingine yenye si za kufanya. Wewe unataka tuze mtoto.
Guys,
Najua hata si prank, ni ukweli.
Basi uongeleshe watu.
Ni ukweli, sitaki.
Ndio ile kamera huko. Okay guys. Let me know on the comment section.
Wewe unafanya nilie na walisema nisifai kulia.
Let me know in the comment section what you think about this. Yeah. Yeah, thank you so much for watching. Remember to subscribe and like. Ndio watu basi kitu. Mtoto amekataa kuongea.
Was it the voice? Was it the fire burning in me?